Ibenge anataka kurusha ngumi.
Mimi nikakuona mwanaume
Nini?
Ibenge anarusha ngumi jana hiyo. Yaani Yanga inapotaka jambo lake. Sikiliza. Sikiliza mwandishi mwanangu. Yaani Yanga inapotaka jambo lake, hakuna klabu yoyote duniani inaweza kumzuia Yanga anapotaka jambo lake. Inawezekana nyie mkawa wasalifu amfahamu. Yanga ilihitaji tarehe 5 Novemba mwaka 2023 tulihitaji kumpiga bao Simba kutengeneza heshima katika mpira katika nchi hii. Simba akufa. Simba akufa.
Niambie wewe sasa.
Simba alikufa bao 5 tarehe 5 Novemba 2023. Tulihitaji mwaka jana kumfunga Sebizadi bao 4. Hii ndio robo finali. Akufa. Tulihitaji msimu huu. Tulisema mwaka jana tulipoteza ngao ya jamii. Msimu huu tunahitaji ngao ya jamii. Tukakutana na Azam. Azam akapigwa bao 4 kama amekodishwa Benjamin Mkapa. Hakupigwa. Tulisema tunahitaji kwenda robo finali kabingwa barani Afrika. Tunahitaji kwenda robo finali. Ili uende robo finali hakikisha unachukua pointi nyingi kuliko wenzako. Hatukusema kama hatutafungwa. Tulijua tutafungwa sababu mpira wa miguu kuna matokeo matatu, kuna kushinda na kufungwa na kutoa sare. Tulijua tutafungwa lakini tutaenda robo finali kabingwa barani Afrika. Hatua ya kwanza turning point tunacheza Yanga na TP Mazembe Benjamin Mkapa. Tuliwaambia TP Mazembe, nyie mnakuja hapa machinjioni. Hapa ni sehemu pekee ambapo kila mmoja amekuja amemwaga damu. Wewe ni nani usimwage damu? Mazembe anapigwa mara ya kwanza, anapigwa bao 3 katika msimu huu na klabu ya Yanga. Baada ya kutoka hapo tukasema tunahitaji kumfundisha Ibenge. Asiyefunzwa na mama atafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu wa duniani Yanga Sports Club. Ibenge anakuja kupiga nyumbani kwako. Tulikwambia Ibenge hauna sababu ya kumzuia Yanga Sports Club. Ibenge hauna uwezo huo. Yanga itapa jambo lake Ibenge na kumangua muda wote. Tunaenda jana Ibenge jana anarusha ngumi. Jana Ibenge anarusha ngumi. Ibenge anasema huyu hajatosha, anatoa huyu anaingiza huyu, anatoa huyu anaingiza huyu, anatoa huyu anaingiza huyu. Mwisho wa siku Ibenge anapiga kidole kimoja bila. Yanga anatengeneza matumaini ya pointi 7, MC Alger na pointi 8. Kinatokea ni nini? Kinachotokea ni kimoja tu. MC Alger wewe umemdhulumu TP Mazembe nyumbani kwako. Unapewa penalti ambayo sio inastahili. Unashinda goli la penalti. Mazembe ananyimwa penalti yao. Si ndio? Kama umemdhulumu TP Mazembe ambaye anatoka Afrika na sisi ni ngozi nyeusi, ni nani mtetezi wake? Ni nani mtetezi wa wanyonge katika mpira barani Afrika? Ni Yanga Sports Club. Makovu ya TP Mazembe tunakuja sisi kuyafuta na kupozesha mashungu. Hiyo ni tarehe 18 Benjamin Mkapa.
Unatembea na calculator mwalimu?
Calculator ni lazima. Scientific calculator. Scientific calculator. Wasomi wote watumia calculator. Labda kama hujaenda shule.
Ila
Kuanzia form 1, form 2, form 3, form 4 wanatumia calculator. Kama hajatumia maana yake hajaenda shule. Tulienda shule, calculator ni sehemu ya elimu. Unanielewa? Sasa tuna jambo moja. Jambo pekee ambalo lipo ni kumfunga MC Alger Benjamin Mkapa. Salamu hizi zinaenda kwa MC Alger na vibaraka wake. Tarehe 18 ni siku ya kilele cha furaha cha Watanzania wote. Siku tarehe 18 ni ukombozi wa mpira katika ardhi ya Tanzania. MC Alger anakuja katika muda ambao ni mbaya katika maishani mwao. Kama kuna siku ambayo watajuta maishani mwao tangu waumbwe ni siku ya tarehe 18. Na mimi nawatahadharisha wote, yeyote ambaye atamsaidia MC Alger, kibaraka yeyote atamshangilia MC Alger, mpuuzi yeyote ambaye atamsaidia MC Alger, tunaanza naye yeye kabla hajafuata Mwarabu.
Tuanzie hapo
Narudia tena, kibaraka yeyote ambaye atamsaidia Mwarabu, kibaraka yeyote ambaye atamshangilia Mwarabu, tunaanza naye yeye kabla hajafika kwa Mwarabu. Kawaambie, naenda kawaambie tena kwa kiukweli, kaambie sumu haionji kwa kulambwa. Sumu haionji kwa kulamba. Wasijaribu kuonja sumu tarehe 18. Yeyote ambaye atakayejaribu kufifisha matumaini ya Watanzania na Waafrika kwa ujumla, tunaruka naye.
Tunaruka naye.
Pengine mwalimu, tuangalie mchezo wa watani Simba jana wamefuzu hatua robo finali. Kwako wewe umeutazamaje na ushindi, sare ya jana umeipokeaje kwa watani?
Kwanza jana ilikuwa ni mechi ya hovyo sana katika kombe la shirikisho. Kwa mara ya kwanza tunashuhudia kwa macho yetu mtu anatuliza kwa mkono na anafunga kwa mkono, refa anaweka kati. Yaani refa yuko mbele, Ateba anachukua mali anaweka kwa mkono, anafunga kwa mkono, refa anaweka goli kati. Dakika 83 kama umeangalia, jamaa anapiga kona anashambulia, Ateba anapiga kwa mkono, pa golini kwake, refa anaacha. Huo upuuzi unakuta unashirikisho. Huo utoto unakuta unashiriki.
Ila ndio bwaya bwela huo.
Sikiliza, hatuwezi ukajinasibu kwa vitu vya hovyo ambavyo vinaonekana. Lazima tu encourage watu wapende mashindano. Unapendaje? Cheza mpira mzuri, pata matokeo kihalali. Sare ya jana sio ya Simba. Sare ya jana ni refari ambaye ndo aliamua. Kama Ateba anafunga kwa mkono, refa anasema goli. Kama Ateba anazuia goli kwake anaweka kwa mikono, refa anaacha, utasema ushindi wao. Ushindi wao.
Tuambie wewe.
Hiyo dhuluma ambayo Mungu akubali na binadamu wa kawaida tuwezi kuikubali. Ndio maana tukasema mashindano ya shirikisho ya vilaza, mashindano ya shirikisho yamekosa ladha, haina tofauti na disco toto. Shirikisho ndio pekee unaikuta timu na pointi 0 mpaka leo. Kule Kabingo utaikuta hiyo mashina, hiyo kundi, hiyo timu. Tuseme ukweli. Kwenye kundi la Simba mpaka leo kuna mtu ana pointi 0.
Ushindani ni mkubwa.
So ushindani mkubwa. 0 maana yake ni kilaza ujiwezi. Angalau ungekuwa na pointi 1, pointi 2, nasema upo kwenye kundi ambao kidogo kuna ushindani. Kila mtu anaenda kwake anachukua point. Kwa hiyo maana yake ni kundi la hovyo. Lakini jambo la pili ambalo mimi naamini kwenye shirikisho mafanikio ni makubwa ni robo finali. Ndio maana jana mashangilia kwa sababu ndio mafanikio yao. Lakini mimi naona mashabiki wa Simba ni kama washamba. Unashangiliaje sare?
Wanafuzu.
Sio kufuzu. Sare unafurahia, wewe unafurahia timu kama mbovu kama Bravo, unapata sare unashangilia. Yanga anamfunga Mwarabu nyumbani kwake atushangilii. Yanga anamfunga Ibenge nyumbani kwake ashangilii.
Hawajafuzu bado.
Sio kufuzu. Unamfunga nani? Kufuzu sisi ni kawaida. Wewe si miaka yote umeenda amefuzu hajafuzu. Lakini unafuzuje na timu kama timu mbovu kama Bravo anatoa sana shangilia. Na msemaji wao anatoa meno na kemua. Eti anashangilia sare. Timu kama Bravo. Timu nafasi ya 12 ya kwao. Timu haina kiwanja. Yanga anampiga Ibenge ashangilii. Sasa wewe umesema pale ndio biashara yao imeshaga. Kwa sababu mafanikio yao ni robo finali, si ndio? Robo finali mafanikio yao ni vitu viwili vinatokea.
Pengine tunatazama wapi?
Mara ya mwisho, subiri kwanza. Mara ya mwisho Simba wanacheza robo finali walikutana na Orlando Pirates, uongo kweli? Au tushasahau?
Kweli kweli.
Walifanya nini?
Walitolewa kwa mikwaju.
So kwa mkojo wa penalty. Robo finali hiyo ndio walienda kuchoma uwanja kwa imani za kishirikina. Wakapigwa faini dola 10,000 milioni 23 kipindi kile. Au mshasahau nyewe watu? Kuna kombe hili. Ndio kombe hili ukashangaa Simba na ng'oa viti. Ndio kuna kombe hili ukashangaa wanafunga magoli ya mikono, refaria anaweka kati. Ni kombe la hovyo. Timu yangu ikicheza mashindano ya shirikisho, maana yake bwana niachane nayo. Ni mashindano ya torofeli. Nafasi ya 3, ya 4, ya 5, ya 10 wanashiriki. Shirikisho wanachukua vibonde nchini kwao na ndio wanashiriki. Hawezi kukutana na bingwa kuna shirikisho. Hao mimi natania. Ni uongo. Si nafasi ya 3, ya 4 ndio wanashirikisho. Kuna klabu bingwa, mabingwa ndani ya nchi. Ndio maana mimi nilishangaa. Kabisa nishangaa. Watu kujisifia kuna kombe la shirikisho. Sio kweli. Yaani wao wenyewe wakijiangalia kujitathmini, wapo na shirikisho unacheka lakini moyoni unaumia. Ni kombe la hovyo. Ni kombe halina kanuni, halina taratibu, mnashiriki tu. Funga gola mikono, fanya nini, cheza tu.
Mashindano haina mashabiki shirikisho. Au jana hujaona mashabiki wako 10. Kuna kabingwa unaweza kukuta huo utoto. Makabingwa ni mashindano makubwa barani Afrika, bingwa bilioni 10. Shirikisho bingwa bilioni 5.
Mwalimu, huoni kama ni ndo mwaka wao sasa kuvunja mwaka robo?
Wale wameumbiwa kuna tumbo la mama yao. Wao ni robo mpaka kufa.
Kundi
Narudia tena, wameumbiwa robo mpaka kufa. Hapa ndo washafika final touch yao. Ndo mwisho wa mafanikio yao. Wewe ndo nusu finali kufanya nini sasa? Robo finali hapo ndo basi wanakuja kujipongezana, wanakuja nyumbani, wanaosha vyombo, wanaendelea na mambo mengi.
Pengine tunaitazama
Wakienda nusu finali, tafsiri yake unavunja mwiko. Je, kwa kikosi hiki ndio unafunga magoli ya mikono utana si Berkane? Berkane atakubali kufunga goli ya mikono vile? Tukubaliane. Unakutana na Zamalek. Ndio utoto kama unafanya jana, unafunga goli ya mikono, unaputa kwa mikono pa, refa hiki penalty. Unakutana na Zamalek. Unakutana na Usma. Ndio utoto kama wa jana, magoli unafunga magoli ya mikono, unazuia kwa mikono, refa anaacha penalty. Maisha yao wameumbwa robo finali. Ndio mafanikio yao. Kwa nyie ambao mnasema wameenda robo finali, pale ndio mafanikio yao. Nyie mje kuniprove me wrong, waende mbele. Wala hawezi kwenda mbele.
unaiona wapi? Unaiona wapi Simba?
Simba robo finali.
Yanga.
Sasa Yanga anasemaje? Yanga ni bingwa mtarajiwa, kabingwa barani Afrika. Hey. Yaani nazungumza Yanga. Yanga imetabiriwa msimu huu ndio bingwa kabingwa barani Afrika kwa wachezaji ambao tumewasajili. Wachezaji ambao tumewasajili na kasi ya Yanga barani Afrika. Yanga ndio bingwa mtarajiwa. Timu gani ambayo inazuia kwa akili yako ya kawaida? Timu mbili peke yake. Timu mbili ambayo wanapambania kwenda robo finali. Tuko mimi na Mamelodi. Sita zimeenda, si ndio? Sita zimeenda. Katika sita watano wote Waarabu, mmoja mweusi, si ndio? Mamelodi anapambana aende robo finali. Unanielewa? Mamelodi katika kitu ambacho atamani kukutana nacho, National katika kitu ambacho atamani kukutana nacho ni Yanga Sports Club.
Mwalimu, tumalizie na hili hapa. Bwana, mzigo wenu tayari upo kwa Msigwa. Kuna haja ya mama kuongeza mzigo?
Hapana. Hapana. Kazi kubwa ambayo anayofanya raia namba moja wa nchi hii, jemedari wa kike wa nchi hii, Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, rais pekee wa kike duniani na Afrika, amesaidia mwaka huu, kama inawezekana nyie mjui, mwaka huu kusaidia timu 8 za national team kwenda katika mashindano nani ya CAF. Si unanielewa? Yaani peke yake ndo rais namba 1 Afrika. Kuna nchi zisizopungua 53, sio 54. Ni rais pekee amesaidia national team, timu ya ufukweni under 17, under 21, wanaume, wanawake under 17, under 21, timu zote zimeenda mashindano makubwa ya CAF kwa sapoti ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Usipomshukuru rais wewe utakuwa mtu ajabu. Dr. Mama Samia Suluhu Hassan hajatosha, ametoa goli la mama mpaka kuna Ndondo Cup. Hata kuna mashindano makubwa kuna Ndondo Cup. Mama hajatosha, ameenda mpaka kuna mashindano ya ngumi, knockout ya mama, kaeka fedha. Mama hajatosha, amejenga viwanja kwa ajili ya AFCON na CHAN. Hakuna rais yoyote aliyetokea katika ardhi ya Tanzania na Afrika kwa ujumla aliyefanya mambo mengi katika sehemu ya michezo kuliko Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Ukisema simshukuru mama, ni utakuwa unanikosea mimi, kama natambua mchango mkubwa wa Dr. Mama Samia kufanya kazi hiyo zote. Ninachokisema kimoja tu, hii ni kabingwa, hii ni vili tofauti.